Zipo katika kuwaridhisha wazazi wawili, na chuki na ghadhabu za Mwenyezi Mungu zipo katika kuwachukiza wazazi wawili. Kwa hiyo inawezekana mambo yako hayanyoki, kumbe kwa sababu sio uchawi, sio Mungu asikii dua zako, ni kwa sababu ya wazazi wako umewatupa. Hili nalo ni jambo la muhimu, ndio Qur'ani imetuelezea hivyo. Na katika hao wazazi wawili, mmoja na haki zaidi ya mwingine. Kuna baba na kuna mama. Baba kafanya kazi kubwa, lakini mama ndo kafanya kazi kubwa zaidi. Elewa ya maneno. Baba kafanya kazi kubwa kwa kupatikana wewe, lakini mama kafanya kazi kubwa zaidi. Sema ni la ilaha illallah. Ndio maana maneno ya Mtume anasema aljannatu tahta aqdami al-ummahat, kwamba pepo ziko chini ya nyayo za wanawake. Pepo iko chini ya nyayo ya mwanamke, yani pepo iko chini ya nyayo za akina mama. Kasema Mtume Muhammad, hajasema wanaume. Mwanamke tukafanya kazi kubwa sana. Yani nyinyi mngejua thamani yenu, msiwadharau wasonye wanawake wazazi, yani hiyo kina mama, msiwadharau wazazi wenu. Kwanza nyinyi ndio mnatakiwa muoneshe thamani kwa wazazi wenu kuliko sio wanaume, kwa sababu nyinyi mnaoyapitia ndiyo walioyapitia mama zenu, sio wengine tunayasikia tu, na sio ndio maana tunarithi kwa baba zetu. Baba likiwa lielewi na sio wanaume hatuelewi, tunarithi kwa baba zetu. Na wewe ulitakiwa urithi kwa bibi mkubwa wako, kwa sababu unayoyapitia wewe ndio yale ambayo yeye aliyoyapitia. Ndio maana ninyi mna haki kubwa sana, mngejielewa, mna thamani kubwa wanawake kuliko sie wanaume. Mwanamume yeye kasababisha kule kupatikana mtu. Ndio maana nyinyi mna haki kubwa kuliko mwanamume. Yaani baba na mama, mama ana haki tatu, baba na haki hiyo moja tu. Alafu kwa kupatikana huyo mtoto, mwanamke kahusika sana, tena kwa uvumilivu mkubwa. Hebu huku ni wanaume semeni alhamdulillah. Bado kwani nanyi mmo? Ni watoto. Wanaume semeni alhamdulillah. Mnajua kwa nini nimesema semeni alhamdulillah? Wallahi sisi kuumbwa wanaume tushukuru sana na tufurahi. Mimi nakwambia kama unaelewa utaelewa hapo mbele tu katika dakika zangu na 7 zilizobaki. Kama yani wewe huwezi kujua kama wewe ni mwanamume, mwambie Mungu asante. Kama ulisahau siku za nyuma, basi leo mwambie Mungu umeniumba dume, asante. Sio kwa sababu wanaume tumeumbwa mateso. Achana maneno ya ujinga. Mwambie Mungu asante kuniumba mimi dume. Na hapo wengine hapo hao wanawake wote wakiwa wanasema afadhali hata mimi ningeumba mwanamume. Wanasema ila kwa sababu hali ndio shatokea ndio hivyo hivyo. Kwa nini nasema mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mwanamume? Kwa sababu wanawake wanapitia changamoto kubwa. Ukitaka kujua wanawake wanao wana uvumilivu na wameanzia mbali, usianze mbali. Angalia kwanza mtoto wa kike na mwanamume amezaliwa ni mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mtoto wa kike anapotaka kubalehe na mtoto wa kiume anapotaka kubalehe, picha kwanza linaanza hapo. Kubalehe kwa mwanamume na mwanamke sawa sawa, nakuulizeni nyie. Picha linaanza hapo. Angalia kwa mwanamume na mwanamke, Mbigalo na Mtwanzi. Mwanamume anapobaleghe kutoka kwenye utoto kuja ukubwani, anaweza akalala yule mwanamume akasikia umeletwa mpira, akaubetua, akauweka hapa, akaweka chini, akapiga katika goo, anashangilia peke yake ndani usiku. Wanaume mnanielewa, lakini sio kwa ajili yao leo chochote. Unaamka asubuhi na unaweza kubana, jana nimepata mpira, nimeupiga bonge la goli kweli, unacheka. Maana ushabalege na ushakuwa. Hiyo sasa midume. Badilisha njoo kwa mademu. Leo mwanaweza katembea, itakapotokea kavunja ungo. La ilaha illallah. Kuna vitu vingine vinatoka vyekundu, mwenyewe anashangaa mbona hivi? Yule analia.
Anarudi moja kwa moja, mama nini sielewi, bibi sielewi nini. Watu wanaangalia zile sehemu, wanaambia ndio umekuwa tena, umekuwaje? Ndio wanamchukua tena, wanapeleka sehemu, wanamfutika futika, aelewi amani imetoka. Lakini toto la kiume limefurahi, lakini mtoto wa kike anafanyaje? Analia. Sasa basi kuna maandalizi yanatengenezwa ndani ya wiki nzima, siku 5 au 6, anahangaika. Tofauti hiyo naanza kupitia katika ada, tofauti na nani? Na mwanamume. Inafikia wakati mpaka unafikisha wewe pengine miaka, unafikisha miaka mingapi? Unafikisha miaka 15 au 16, hujawahi kufanya nani hii hata siku moja. Sema nani hii. Kuna wengine toka wameumbwa na hata kwenye mahadhara wapo hawajawahi kufanya nani hii hata mara moja. Basi ndani ya miaka 15, tatizo lingine hiyo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeumbwa wanaume na tuwathamini sana kina mama. Anakuja mtu amefikisha miaka 15, umezaliwa mjini Dar es Salaam, umeme upo, maji, umeishi na ndugu zako miaka 15, 16 au 17, hujawahi hata siku moja. Linatoka jitu, linatoka Mchuku ya Unyaminywili Rufiji nene, linaleta barua, linakuja kumuoa mwana Hawa. Vuta picha. Mwana Hawa huyo hajawahi kufanya nani hata siku moja. Inakuja barua, barua inakuja na mshenga anaileta, lile jamaa lenyewe limebaki nyumbani. Basi yule barua bila kumjua mwenyewe, basi mna tabu mwana Hawa, kuna barua imekuja hapa, unataka leo tena umekuwa umeonekana wewe, utukubali mjukuu wetu, usitie aibu. Sawa bibi, inajibiwa barua. Mahali anapelekewa yule jamaa. Baba hajamuona wala mchumba hajamuona, kwa yuko mbali, yuko busy na mambo yake. Inajibiwa ile mahali katika na ile jamaa tena alitaki shida, linaleta mahali kabisa, linatangaza na siku ya kuoa. Sasa siku ya kuoa imefika, watu wameitwa, wako ndani. Kinachotokea ni nini? Ndio tena jamaa tena anakuja na watu wake kwenye gari, inapaki kama pale, yule hajamuona bado. Kumbe lile jamaa lenyewe nene kama mbuyu, alafu mwana Hawa mwembamba kama mti wa mstimu kidogo. Watu wanateremka wanakaa kwenye mkeka, wana ndio muaje, haya mikono hii inasoma pale hotuba, ile hotuba tayari, haya nenda tena kamuone mke wako. Yule tena kakaa ndani yule na wenzake wale, kakaa yeye mpambe wake sio dada zake, watu wanagonga mlango ngo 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 ngo, anaingia mpambe wa kwanza, wa pili, na wapambe nao wanajua kujipamba, tengeneza vizuri, akasema ndio mwanamume mwenyewe. Akiingia na kaa hapo, naambia sio mimi, kwa mwenyewe Juma. Wakati anaingia pale anakaa hivi, anakaa hivi, mwenyewe anakaa, anakuta jitu haingii hivi, alitoshi, linaingia upande upande namna hii. Yaani kama huyu Mudi Shomvi yuko hapa, katoka. Yaani kama huyu Mudi Shomvi yule jamaa yenyewe mara tatu ya mwili kama huo. Ile ingia namna hii. Kisha ndio anaambiwa sasa akifika pata kitandani kwenye anaogopa atavunja taka kitanda. Anapompa mkono mkeo, basi ananyanyua kichwa yule mwana Hawa, wale yule jitu bonga baba. Basi baba jamani anatoa mkono anafurahia. Basi mwanao tena anatoa kwa unyonge unyonge, mimi nilikuwa sielewi baba yenyewe ndio hili baba hili. Ndio utakuta pale ndani ya harusi watu wanashangilia, wanafurahi, yule mwanao akakaa tu namna gani? Sekunde chache machozi yanaanza kumtoka. Ni usilie, ndio mambo yenyewe haya. Wewe analia kwa kheri, kwa kheri, analia angalia ile baba lilivyo. Kwa heri wapi? Basi bibi yake anampoza poza na nini? Fikira zake zishahama. Kisha mnapiga, ndio maana utaona naye kwenye furaha, mbona huyu mbona alikuwa acheki? Mbona ilikuwaje? Sasa akishatoka pale sasa mwenzenu akili shahama. Ndio wameshamaliza pale ndani, hayatoka sasa, ndio wanatoka nalo upande upande, ndio linakuja. Wale angalia sasa wale kina mama walipokuwa na maneno mabaya. Wanaimba nyimbo yao, kangaike naye, kangaike naye, kangaike. Weshajua transformer hiyo. Na nyimbo mbaya nyie. Na sasa nikangaike nalo. Wakiangalia maneno yanafanana. Yeye kimodo, yule kama mbuyu, aende kuhangaika naye. Ndio dada mtu asiye anatoka kwa unyonge. Sasa atatoka huyo moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka nyumbani. Wamefika watu wengi saa 8 ile saa 9 sijui saa 10, wameweka sio hiyo muziki, wameweka sio kaswida, wanacheka wanafurahi. Saa 11 wengine wanapungua wanarudi. Imekwenda ile saa 11 mpaka saa 12 wamepungua, wamebaki 8. Saa 1 wamepungua, wamebaki 4. Ishafika saa 2 wamebaki 2. Yeye kimodo ndio transformer.
Wanaangalia na usoni. Hakuna dada wala yule bibi aliyekuwa anakuamrisha. Kwa hiyo kafunge mlango, kafunge wewe. Manake anaogopa kufunga mlango kinawaka. Baba lenyewe ataliweza? Sema ni la ilaha illallah. Mnapitia nyinyi nyakati ngumu. Mama yako umemwacha, baba yako umemwacha, dada zako umemwacha, unabakia wewe na nini? Lile jamaa linafurahia kwa sababu lina uhakika. Uongo? Wewe hujaanza hata nani hata siku moja hujui nani ana mashaka, nani anafurahia ndoa. Mnapitia mazingira magumu. Sasa sijajua sasa wewe jamaa mwenyewe yukoje, ndio sielewi. Mnapitia katika hali ngumu na hujui pengine yule jamaa naye lilijifungia likakana mwaka mzima alijafanya kitu ndio kapata la ilaha illallah. Utakimbilia wapi mwana hawa? Ndio baadaye tena bibi, mimi mambo amenishinda. Yesu kushinde, vumilia. Uvumilia unajua unakutana nayo kama gogo ile. Mahali mshachukua na wote na wewe, mahali mshachukua ya kwako bibi, umekaa mwenzako umevumilia, hakuvumiliki. Kwa hiyo mnapitia nyakati ngumu. Kwa hiyo mpaka baadaye mnapopata kubeba ujauzito, mnabeba nyinyi mimba, baada ya kupenda vitu vitamu vizuri, baadaye mnakula udongo kama nyoka. Uongo? Mnakula masizi. Uongo? Zamani kuwa I need the chips, please bring me a chips. Unaahidi na kizungu kabisa, niletee chips, baadaye chips mbaya. Mnakula na udongo, unapitia dume linakula vizuri. Linapofikia wakati tayari toto lenyewe tumboni miezi 9, roho ishawekwa. Mitoto wa siku hizi kama alivyosema Shomi, mitoto ya 2000 ndio baada ya kukaa tumboni vizuri inaanza kujifanya wake na mwakinyo. Ila usanguni. Unaweza kukaa mtumbo unasema tu tu. Unaona hiyo ni nini? Ndio anacheza tena. Inabidi ukasala kasi toto. Baba ana taarifa hiyo. Yeye baba alikuwa kutoa nina wasiwasi tu, ninaangalia mpira. Siku ya kujifungua ndo balaa, hujawahi kujua hata siku moja, ndio unakwenda hujui unafanyaje? Inna lillahi, mpaka yanatokea kutokea na unaapa kama mambo yenyewe ndio hivi, sirudi tena. Unaapa we, ukizoea siku mbili tatu mupande chaweka, ushasahau siku zile. Sema la ilaha illallah. Yaani mambo yale atakasahau kama alihama, sio ndio mambo yenyewe tushasahau, ishakuwa huko kule. Kwa hiyo mnapitia katika changamoto kubwa, na ndio maana haki zenu nyinyi ni kubwa. Kijana mada aliyotoa hapa ndio hiyo, na mimi cha kusema tu ni kwamba turudini kuheshimu wazazi wetu. Mheshimu baba yako na mheshimu mama yako, hata kama hana pesa, unamwona dhalili, hata kama mwenye wazimu, unamwona chizi barabarani, mrudishe, mfungie ndani, muogeshe, mpe chakula, bado ni mama yako tu. Kumheshimu mama yako, kumheshimu baba yako kutakutengeneza, kutakufanya kwamba uishi katika mazingira yaliyokuwa mazuri, na kwa kuishi hivyo ndio baadaye Mwenyezi Mungu anaweza kutengenezea mazingira mazuri na wewe ya kupata pengine mume mwema na kupata watoto wema, ili watoto hao baadaye hata ukifa waweze kukusaidia. Jazakallahu khair. Nitakushangaa niondoke hivi hivi bila hivi hivi kweli. Alhamdulillah, ya maziwa ilipatikana. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Kama una mke mmoja, Mwenyezi Mungu ajalie upate mwingine wa maana, akupende na wewe unampenda, na muaminiane katika mapenzi yenu, wasiwe kama watoto wa sasa hivi. Kwa sasa hivi hao waaminiki wa 2000, umesema wa 2000 hatari sana. Kila wakati wanachitiana. Huyu anapitia kule, anapita yeye mwenyewe kwani yeye mwenyewe sana anachepuka, yeye anachepuka. Mwingine akipata mpenzi wake ndio huyo huyo uongo. Na ukimwambia bwana wewe mwenzangu vipi mpaka mimi na wewe tumuongo, aka na yoyote na ulinda wangu moyo, wengine viloboti hawawezi kunifollow, umenimulika mama kama tochi unifichi, naitoa sesiki falume wa mapenzi, wivu mama wivu. Sema ni la ilaha illallah. Ndio mapenzi Sharifu wewe. Bwana njoo muda wenyewe kwako wewe. Mimi mzalamu utaongea hapo na muda wenyewe nitamaliza. Kunja ngumi. Tikisa mkono, kohoa, rekebisha koo. Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Raha sura. Mahadhara uendelee usiendelee? Kesho tunaendelea na ile mada yetu ya ndoa. Sema inshallah. Sheikh Sharif.